Umepata mali ya umepata madaraka, Mungu amekupa gari, Mungu amekupa baraka. Usipunguze kusali, kumbuka ulikotoka, kumbuka ulianza safari, kumbuka kuna kuondoka. Kipi unachonea fahari hayo mamlaka? Mbona ukwa kiburi, iweje umebadilika? Samaki mzuri umegeuka nyoka, hata akisema habari hutaki kuitika. Hivi we umeumbwa na nani? Mungu au shetani? Mbona jina lako na matendo havifanani? Mungu kakuweka juu, si dharau wa chini. Hapa tunapita tu, kwetu ni mbinguni. Ewe kiongozi ulopewa usukani, usije ukalewa tukafia jangwani. Wengi wanaonewa, mbona kama huwaoni? Fanya unavyoweza tufikishe Kanani. Hata kwenye simu tukipiga haupokei, hata kwa vikao tukikuita hautokei, hata ukipokea unadai hautujui, umeshafuta namba zetu, yani pesa ndo uadui. Haya maisha bwana ni mafupi sana, uliyemdharau jana leo unamuona mtu wa maana. So ishi kwa heshima kwa kila mtu unayemwona, salamu ni bure, sio mpaka umjue jina.
Usijisahau na dunia hii, mbona unavyoishi kama utaishi milele. Usijisahau na dunia hii, mbona unavyoishi kama utaishi milele.
Kuna watu walikuwa matajiri zaidi yako na majumba na magari, shoti wamondoka. Wengine walikuwa watawala wenye nguvu, wakaongoza kwa mabavu, tupo nao wameondoka. Watu kama Lex Nzanda mkuu walibeba umaarufu, wakadhani watabaki juu, wakaanguka. Haya maisha bana, hatopewe ulimwengu huu, ipo siku utalala na hautoamka. Tambua ili neno majivuno limewaathiri watu wengi, wakavunja mapatano, wakavunja na agano, ndoa ikawa ndoano, ahadi ya milele haikuvuka wiki 5. Why?